Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mpinzani leo anacheza na Singida Big Stars. Mechi ya nyuma ulicheza na Singida Big Stars, uliweza kutoa draw kwenye uwanja wao pale. Leo Yanga anacheza na Singida Big Stars. Unadhani itakuwa ni mechi aina gani? Yanga ataweza kupoteza ikiwa mara ya kwanza kabisa msimu huu Singida Big Stars anacheza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa?
Kupoteza nadhani Yanga itakuwa ngumu kutokana na mazingira. Yanga, yani naweza kuzungumzia upande wa Yanga kwa upande wa timu kwa kucheza kwa uwanja Mkapa hawezi kupoteza kwa sababu mechi za Yanga sasa hivi zinaonekana zinarahisishwa sana upande wao na upande wa marefari pia wanazingua. Yaani kiufupi mimi nawapeleka lawama kwa marefari. Marefari mpira hawautendei haki kabisa, jinsi wanavyouchezesha tofauti. Sasa kama marefari wao ni kazi yao, umeona bwana, na wanaangaliwa sehemu nyingi, umeona Afrika pengine tunaweza kusema karibia dunia nzima wanaangaliwa, ni Afrika, ni marefari wa Tanzania. Umeona, waipende kazi yao, wachezeshe haki mpira. Mtu inapotokea penalty watoe penalty haki, inapotokea faulo faulo, inapotokea kadi nyekundu imetoka ili tukio la kadi nyekundu, kadi nyekundu, lakini inaonekana yani wao hawako hivyo. Sasa hatujajua tatizo nini. Hatujajua tatizo nini, hawalipwi mishahara au hawalipwi posho. Kwa hiyo inapelekea hata mpira wetu yani sometimes unazoofu. Kwa sababu timu ndogo inaweza ikapata matokeo ikafunga goli zuri likakataliwa bila sababu ya msingi. Umeona bwana, sasa vitu kama vile unanyong'onyesha timu inasafiri inatoka mkoani na kuja Dar es Salaam labda. Umeona bwana, wamepata matokeo ya sare, lakini kuna watu binafsi tu wametokea huko hawajulikani walipotoka. Wanakuja tu wanasema hii bwana iko sawa, lazima apate matokeo mtu fulani. Kwa hiyo kimpira yani inanyong'onyesha timu ndogo, na ukiangalia watu wanatumia gharama, unakuta kama timu ndogo haziwezi kupanda ndege, wanakuja na basi, watu wamechoka na nini, afu bado mnazidi kuwanyong'onyesha. Kwa hiyo ligi inakuwa mpira wetu wa Tanzania hukui, unabaki pale pale Yanga Simba Yanga Simba. Umeona bwana, hiyo inakuwa shida sana.
Sasa unadhani nini mwarobaini wa hii issue za marefali? Tunaona adhabu zinatoka. Labda adhabu zinazotoka zinakuwa zistahili au ndogo sana mpaka vitu hivi kila siku vinakuwa, kila msimu vinaongeleka sana kwenye ligi zetu.
Adhabu zinatoka kweli, tunaziona adhabu zinatoka, lakini adhabu zinaonekana wao kwao washachukulia kawaida. Najua mimi nikiharibu mechi nitafungiwa mechi zangu tatu, nitapigwa 300,000 faini. Umeona bwana, bado atarudia kosa lile lile kwa sababu nahisi watakuwa na maslahi nalo, kwa sababu haiwezekani wewe mtu unapewa adhabu, umeona, unafungiwa na ile ni kazi yako, huingizi pesa, alafu baadaye unakuja kuchezesha tena unarudia vitu vile vile. Sasa hiyo hata huyo mtoto tunaye, yani unaona unamchapa unamkataza ili anakataa, na kweli unaona kabisa alirudi lile jambo, lakini mtu mzima mwenye akili zake timamu anajua anachokifanya nadhani. Ya, ndio maana unakuta analirudia. Kwa hiyo kwenye akili yake anajua ana hasara gani na faida gani. Na ndio maana unakuta kapewa adhabu, baadaye kalirudia hilo hilo, kapewa tena adhabu, analirudia hilo tena anapewa adhabu. Kwa hiyo unakuta labda kuna vitu vyake vyenyewe vya msingi anavyovijua kichwani mwake.
Okay, Yanga anaenda shirikisho kucheza. Na tumeona ilitakiwa jana itoke ratiba wachezeshe na lakini iliahirishwa. Unadhani kwa kiwango ambacho anakionyesha Yanga kupita hatua ya makundi, anaenda kuwa mpambanaji au kuwa timu ambayo tishio kwenye kombe la shirikisho naye?
Kuwa mtishio naweza kusema bado, kwa sababu huwezi kujua. Ile mechi walimecheza Tunisia kweli walishinda. Umeona bwana. Lakini tukizungumzia kwa upande wa mashindano ya kimataifa Yanga kupambana bado. Tuwaone tena kwenye makundi, kwa sababu kwenye makundi tunajua kinatengenezwa kama kiligi fulani hivi. Umeona, kwa hiyo tutaona jinsi wana performance yao, umeona, na mechi wanazocheza tutawaona. Tukiwaona mechi moja mbili tutaona kile kiwango kweli au kilitokea tu kwa mara moja. Wanaweza kupambana kweli wakapata matokeo klabu bingwa na wakaenda mbele zaidi. Na tunahitaji uvumilivu, tutaona tu. Nadhani draw ikitoka tutajua kundi lake na yeye mwenyewe performance yake tutaona Yanga kweli.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.